Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Ana Jose. Kitu cha msingi unachotakiwa kufanya wewe ili twende sawa, unatakiwa kuhakikisha kwamba umesha subscribe katika YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea mbele ili kutana na notification na kuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kale ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Sasa bwana, wakati huu ambao tukiwa tunahangaika kupambana na janga hili la corona, vitu vingi vimekuwa vikiendelea. Mastaa wakubwa duniani wametoa misaada mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba watu wanaweza kujikimu vizuri na kujipatia chakula na vitu kama hivyo katika kipindi hiki kigumu cha corona. Tanzania pia mashirika mbalimbali yametoa fedha kwenye Wizara ya Afya kwa ajili ya kuweza kukabiliana na janga hili la corona. Sasa bwana, nadhani huenda hata wewe ulikuwa ukijiuliza vipi mastaa wetu wa Bongo mbona hawafanyi kitu katika hili? Lakini nitakumbusha Madi Ali siku ya juzi kwenye birthday yake aliweza kufanya kubwa kwa kutoa vifaa vya kujikinga na gonjwa hili la corona katika hospitali pale Manzese, mitaa yake hiyo. Umeona bwana. Sasa leo Diamond Platnumz kupitia akaunti yake Instagram ameposti picha ya kwake yeye mwenyewe akiwa amesimama pale amevalia koti lake la suti. Afu ile picha ile cover ni mean inaonyesha kwamba ina maandishi yanayosomeka your problem is my problem. Afu hashtag together we can fight corona, hashtag this too shall pass. Sasa kwenye caption akawa amesindikiza na ujumbe huu ambao ameuandika kwa lugha ya Kiingereza. Ameandika hivi: I plenty much know that at these terrible times where we are all fighting global pandemic COVID-19, countless life circumstances have changed, especially in businesses. Many businesses are drawing hence, rendering to financial difficulties, and life become a little bit tough to many of us. Akaendelea kwa kusema kwamba although I am amongst those affected by pandemic on economy, with the little that God has blessed me with, I have decided to at least offer a helping hand by paying 3 months house rent to 500 families as my kind gesture of helping one another during terrible times of fighting COVID-19. For I believe I should share your troubles and your happiness too. On Monday, I shall announce procedures on how these 500 families shall receive house rent. Afu akamalizia na emoji ya asante. Bwana, kwa wale wenzangu na mimi ambao huenda labda tukawa tumepishana naye kidogo kwenye hii caption, ni kwamba ni hivi, Diamond Platnumz ameamua kutoa msaada wa kuwalipia watu kodi za nyumba zao wanazoishi familia 500. Kwa hivyo atawalipia kodi familia 500. Ifikapo siku ya Jumatatu basi atatoa utaratibu wa namna gani hizo familia 500 zitaweza kujipatia hiyo kodi. Umeona bwana, na ni kodi ya miezi 3 kutoka kwenye caption yake yeye mwenyewe Diamond Platnumz. Ndicho kitu ambacho ameweza kukimaanisha kwenye hii caption, kama utakuwa haujamuelewa au haujampata vizuri au mmepishana somewhere somehow na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni Diamond Platnumz huyo amefanya hayo makubwa, au anadhamiria, kwa sababu la hajayafanya, anadhamiria kufanya hayo makubwa, kuwalipia kodi familia 500 za Kitanzania kwa muda wa miezi 3. Lakini hatujajua ni watu gani hao. Lazima huenda ni wale watu wenye kipato kidogo, lazima ni wale wenye kipato cha chini. Sasa hatujajua ni watu wa sehemu gani. Baadhi ya mastaa duniani, kwa mfano Cristiano Ronaldo ameweza kushare baadhi ya vitu na huduma kwa watu wake wa nyumbani wa nchini Ureno. Amejitolea, kuna mwanzoni kabisa tulisikia kwamba anajitolea baadhi ya hoteli zake na vitu kama hivyo na vitu vingine vingi. So kwa Diamond Platnumz itakuwaje? Je, ni watu wake wa Tandale ndo ambao watapata huu msaada? Mimi na wewe hatujui kwa sababu bado hajazungumzia, ila amesema Jumatatu ndo utaratibu sasa utatoka. Ni kwa namna gani hizo familia 500 zitajipatia huo msaada kutoka kwake yeye mwenyewe Diamond Platnumz kulipiwa kodi ya muda wa miezi 3. Bwana, ni kiasi gani? Ni balaa kweli kweli, ni uamuzi mzito sana ambao wameamua kufanya Diamond Platnumz. Hebu tuassume kwa kodi zetu za kibongobongo za kawaida, Mtu ambaye analipa kodi kiasi cha shilingi 50,000 labda kwa mwezi ni kima cha kawaida ambapo nimeamua nikizungumzia kwa mfano, yani ili nipigie hesabu hela ambayo Diamond Platnumz anaweza akawa anaitoa. For instance ni kiasi cha shilingi 50,000, sawa eh? 50,000 kwa watu 500, sijui unanielewa, kwa watu 500, kwa familia 500 ni kama kiasi cha shilingi milioni 25 hivi, umeona bwana. Sasa mara miezi mitatu ni kama milioni 75. Kwa hivyo Diamond Platnumz, kwa hesabu zangu za haraka haraka, kwa wale vijana ambao watafutaji na nini, ambao huenda labda wanaishi katika nyumba ambao wanalipa kiasi cha shilingi labda kodi yao ya mwezi ni 50,000. Nimeikadiria hiyo kiasi hicho kidogo ili tuweze kupata mahesabu au tuweze kukadiria at least ni kiasi gani Diamond Platnumz huenda amezamilia kukitumia. Kwa mfano kwa hao ambao wanalipa kiasi cha shilingi 50,000 kwa mwezi, watu wa familia 500 ni kwa mwezi make ni milioni 25, lakini kwa miezi mitatu ambao Diamond Platnumz ameweza kuiahidi kwenye hii caption yake, maana yake ni kwamba zaidi ya milioni 75 zitatumika kwa ajili ya kuweza kuwalipia kodi yao. Kwa hivyo Diamond Platnumz ameamua kutoa kiasi cha shilingi milioni 75 na zaidi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anawalipia kodi familia 500 za Kitanzania katika kipindi hiki kigumu cha kukabiliana na gonjwa hili la corona. Lakini naomba usiichukue sana hii milioni 75 kwa sababu si exactly, sijajua Diamond Platnumz ni utaratibu upi atautumia au atawalipia watu gani. Huenda wakalipiwa watu ambao kodi yao kwa mwezi ni 100,000 au 500,000 na kuendelea huko. Aidha ni watu ambao wanalipa kodi ya shilingi milioni 1 na vitu kama hivyo, ni mabilioni, lakini sitegemei sana katika hilo. Nategemea zaidi kwenye hawa watu ambao wanalipa kodi ya hapo chini ya 50,000 na vitu kama hivyo. Zaidi ya shilingi milioni 75 huenda Diamond Platnumz akazitumia kuweza kuwalipa au kuwalipia familia 500 za Kitanzania ambazo bado utaratibu haujaweza kutoka ni watu wa hali gani, lakini actually lazima watakuwa ni watu wa hali ya chini ambao kwa kipindi hiki cha corona inawawia vigumu kuweza kujipatia kodi ya kulipa kwenye mapango yao. Bwana, mimi naitwa AJ au Jose. Kitu cha msingi subscribe kwenye YouTube channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe, kisha gusa alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kukutana na notification na kuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zina make headlines.